Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye meza hii ya Darubini ya Channel 1. Bila shaka tunakupa fursa kama ilivyo ada kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wa Twitter @KBCchannel1, @BettyGatonye na @AhmedJumabalo.
Na bila shaka mtazamaji, mimi ni Ahmed Jumabalo, karibu.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Ann Wangechi. Karibu. Mbunge wa Tiaty William Kamket na aliyekuwa mbunge wa Laikipia-Kaskazini Mathew Lempurkel wamekamatwa kuhusiana na mashambulizi ya majambazi katika kaunti ya Laikipia.
Wawili hao walipelekwa kwa mahojiano na polisi kuhusiana na kuzorota kwa usalama katika kaunti ya Laikipia ambako watu kadhaa wamepoteza maisha yao, mamia ya mifugo kuibwa na mali ya thamani isiyojulikana kuharibiwa kufuatia wiki kadhaa za visa vya ujambazi katika eneo hilo.
Kulingana na kamishna wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya, uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa kuna ushawishi wa kisiasa kwenye ghasia hizo.
Mbunge wa Tiaty William Kamket alikamatwa kuhusiana na ghasia zinazoendelea katika kaunti ya Laikipia ambazo zimesababisha vifo vya watu kadhaa na mamia ya familia kuachwa bila makazi. Kamket alikamatwa katika makazi yake ya Kositei huko Tiaty, kaunti ya Baringo, na kupelekwa Nakuru kwa mahojiano akisubiri kufikishwa mahakamani. Pia anayezuiliwa na polisi kuhusiana na mashambulizi yanayojiri Laikipia ni aliyekuwa mbunge wa Laikipia-Kaskazini Mathew Lempurkel aliyekamatwa leo asubuhi katika makazi yake ya Rongai na atazuiliwa katika korokoro za polisi hadi siku ya Alhamisi.
Your Honor, this time that we are praying this honorable court, if granted, will give us at least time to ensure that peace will come back to normalcy in Laikipia County.
It is not possible that a gentleman who attended a leaders' meeting yesterday could actually be one who is running away. Your Honor, what is before you is essentially a case of harassment.
Kulingana na kamishna wa eneo la Rift Valley George Natembeya, viongozi hao wawili wanaaminika kuwa miongoni mwa wale wanaochochea mashambulizi katika kaunti ya Laikipia.
Na hawa vijana hawezi kuwa wanajicoordinate peke yao, ni viongozi wanafanya haya maneno. Mtu akienda kule Nairobi anajifanya fanya huko tu vile vile ni muungwana, lakini akikuja pale anapangia watu wengine, Wakenya wenzake, anawapangia maafa, na injuries. And I think as government tumefika kwa ukuta na tusonge tena. We can only go forward. And they're going out to feel the pinch of government. And as we said, it doesn't matter what your rank is. You're going to see some very, very senior officers wakikamatwa. The moment we have concrete evidence.
Natembeya alisema makundi ya maafisa wa kudumisha usalama yamepelekwa sehemu zinazokumbwa na mashambulizi katika kaunti hiyo ili kurejesha utulivu kufuatia shambulizi la hivi punde ambalo lilisababisha vifo vya watu 8 huku wengine 6 wakijeruhiwa.
Tumeweka usalama wa kutosha mahali wananchi wanakaa ili wasikuja kuwa harassed na hawa jamaa ambao wanatoka. Pia tumeongeza wala askari wa ziada. Kumekuwa na ile outcry kwamba NPR walisolewa alafu watu wakaathirika. So hiyo sehemu hiyo, kwa sababu ile kazi ambayo inafanyika saa hizi na challenges ambazo ziko, maana mnajua wakora wana target isolated homesteads, mahali ambapo hatuwezi kuwa tumeweka askari kila mahali. So tumesema kwamba tu embed hawa askari wetu wa ziada wakae na wananchi, kama kuna jambo linafanyika wanatusaidia.
Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.